Natambua kwamba dunia imepata msukosuko wa ugonjwa wa Corona ambao umesababisha matatizo mengi. Uzalishaji katika viwanda vya nje umeshuka, kwa hivyo bidhaa zimepanda bei. Lakini usafiri pia umeongezeka. Naambiwa kontena iliyokuwa inatoka China kuletwa Zanzibar kwa dola 3,000 sasa hivi inabidi ilipiwe mpaka dola 10,000. Kwa hivyo tunatambua kwamba ipo sababu ya kuongeza bei kwa hali tuliyokuwa nayo. Lakini mambo hayo yanachukuliwa sasa kama sababu. Wengine wanaongeza bei bila ya sababu yoyote. Mali iliyokuwa imeshatangulia toka kaleta kwa 3,000 sasa hivi anazungumzia kwa sababu usafiri 10,000, kwa hivyo naye anaongeza bei, wakati yako wewe ilikuwa ishafika iko kwenye magoda. Hii ni haramu. Lakini kibaya zaidi, kuna baadhi ya bidhaa wala hazitoki China na Ulaya, zinatoka Dar es Salaam, lakini sababu inakuwa hii. Leo tuna mfano wa bei ya saruji. Saruji ya Zanzibar mara nyingi inatoka Pakistani, inatoka Irani, inatoka wapi? Kwa hivyo tukiambiwa bei imepanda kwa sababu usafiri umepanda inaeleweka. Lakini saruji inayotoka Dar es Salaam inataka Mtwara, kuna sababu gani nayo kufikia shilingi 20,000? Kwa hivyo nawataka wafanyabiashara wasipandishe bidhaa ovyo, wanaumiza watu. Lakini niwatake wasimamizi wa masuala ya bei katika wizara zetu za serikali. Wizara ya Biashara ina jukumu hili la kuhakikisha watu hawapandishi bei ovyo. Wasikae tu wanaona mambo yanaharibika hawasemi lolote.
Tujikite Waislamu na kuitafuta halali kwa namna yoyote. Tunaomba dua kila siku, tunasema ya Rabbi tujalie riziki ya halali, hata kama itakuwa ni ndogo, basi ya Rabbi tupe madamu halali, na utuepushe na haramu kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi. Tuweke mbali sisi bainana wa baina alharami kama baata baina almashriqi wal magharibi. Tuweke mbali na haramu kama ulivyoweka mbali mashariki na magharibi, hata kama itakuwa ni nyingi. Maana kazi ya unga ukitoka tu nini ya kwanza ya pili, wewe unga ushakutoa, lakini ni haramu, haifai, acha hilo jambo.